Hey, ELLY TECH tena, karibu sana. Music ni moja ya kitu kinachoweza kukupa feelings fulani. Wakati mwingine ukiwa kwenye hali ya huzuni, kuna mziki unaweza ukakusikiliza, ukakupa moyo kwa kugusa hisia zako na kukupa hali fulani ya utulivu. Hata furaha pia unaweza ukaipata kwa kusikiliza mziki mzuri tu. Ni wazi kila mtu anayetazama video hii ni mpenzi wa mziki mzuri, lakini jinsi unavyopiga mziki huo unaweza ukachagiza zaidi furaha yako. Ndio maana leo nimekuletea music player yenye visualizer nzuri itakayokufanya uenjoy mziki wako mara 100 zaidi. Kwa mfano, kama kwenye simu yangu hapa, unaona mziki ukiimba inaonyesha muonekano mzuri unaongeza msisimuo wa mziki.
Jidanganya nikuache uwe peke yako, mahaba yanijaa, hisia zanichanganya, zanifanya niwe kicha na mambo bado nashindwa kujitoa kwako. Nalala nikikuwaza, nashinda nikikutaka wewe kando yangu.
Hata wewe kwenye simu yako unaweza ukaenjoy mziki mzuri kama mimi. Sasa twende hatua kwa hatua nikuonyeshe jinsi ya kuweka player hii nzuri itakufanya uenjoy zaidi. Kwanza washa data ya simu yako, kisha twende kwenye Play Store au App Store. Search app inayoitwa Avee Music Player. Hii hapa. Sasa tuidownload, kisha ikimalizika ifungue. Sasa tayari upo ndani ya Avee Music Player. Utairuhusu kuaccess faili zako ili ichukue mziki ulionayo kwenye simu. Juu hapa kwenye mistari mitatu ndio menu yako ilipo. Utakliki hapa, utaona library, queue, visualizer, sleep timer, setting na kadhalika. Unaweza ukaingia kwenye setting ukabadilisha muonekano wa app yako kwa kubonyeza hapa sehemu ilipoandikwa color theme. Zipo theme tofauti tofauti, utachagua utakayoipenda. Mimi nimechagua blue and white kwa sababu ndio niliyoipenda. Sasa utaplay mziki wako kama kawaida. Unaweza ukaongeza sauti bila hata kutumia button za sauti kwa kukliki alama hii ya speaker hapa. Kuna option kama tatu: crossfade, nyimbo ikibadilika zinaingiliana na ule wimbo uliopita. L and R, hii ni kwa kubadilisha upande unaotaka kusikiliza. Ukiweka upande wa L, hapa ni upande wa kushoto, mziki utaimba kwa spika ya kushoto, na R ni upande wa kulia vivyo hivyo. Kisha speaker, ukibonyeza hii sehemu ya speaker hapa, unaweza ukacontrol sauti, unaweza kuongeza au kupunguza. Sasa twende kwenye visualizer. Ukisha play wimbo wako, utakuja hapa kwenye menu, utaklik visualizer. Unaona inavyokuwa. Ukija hapa juu kwenye viboksi viboksi hivi, ndipo visualizer zipo, utachagua hapa, utachagua unaoipenda. Kama app imekuja na visualizer zake, lakini mimi nimetengeneza baadhi ya visualizer zangu ambazo unaweza ukazipata kwa kudownload kupitia linki nilizokuwekea hapo chini kwenye description. Linki moja ni ya Mediafire na linki nyingine ni ya Telegram. Huko unaweza ukazidownload na kuziweka kwenye app kwa kukliki hapa palipoandikwa load from file, kisha chagua visualizer ulizozidownload. Kuanzia hapo utaanza kuenjoy mziki mzuri kama mimi. Visualizer nyingine zinaonekana vizuri zaidi ukirotate screen na nyingine hivyo hivyo kawaida. Kama umependa video hii, bonyeza alama like, na kama ungependa kuendelea kupata video nyingine kama hizi, subscribe.
Sikuwa kufana nikiona tabasamu lako najawa na furaha. Oh, sitojidanganya nikuache uwe peke yako, mahaba yanijaa, hisia zanichanganya,